Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. MTETEMEKO uliotokea katika nchi ya Syria na Uturuki bado unaendelea kutupa mazingatio ya kuzidi kukuza imani zetu na kudhibiti uchamungu wetu. Allah jalie miongoni mwao, semeni amin, miongoni mwa wachamungu na wenye kudhibiti imani zao. Anahadithia mwanamke mmoja ambaye aliyopatikana na afa la mtetemeko. Kwa hivyo yeye alibomokewa nyumba yake akapoteza mara tu katika sekunde 35 akapoteza mme wake, watoto wake, nyumba yake, gari yake na kila kitu, lakini alibaki peke yake yuhai. Anahadithia mwenyewe, anasema mimi ni miongoni mwa hao ambao walikuwa hawajaridhika kabisa na maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowapa. Kwa hivyo nilikuwa analalamika kwamba mme wangu kadha, nyumba yetu kadha, gari ndiyo hii, watoto ndio hawa, kila kitu. Anasema nilikuwa siridhiki nacho kabisa, nikiona kwamba nikiwa nalinganisha baina yangu mimi na wengine, fulani ana gari kadha, sisi gari yetu hii, fulani ana nyumba kadha, mimi nyumba yetu hii, fulani ana watoto wazuri kadha, mimi watu wangu ndio hawa, fulani ana nyumba kadha, mimi nyumba yangu, angalia mme wa fulani, masha Allah, angalia na mme wangu. Nikawa siridhiki na mimi ni mlalamishi tu katika maisha yangu. Lakini leo nimekuja kujua umuhimu na thamani na uzito wa neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizonipa, na kwamba kila moja leo naitamani, lakini haipo tena mbele yangu. Natamani ilikuwa ndogo na duni kuliko zote, lakini zote katika sekunde 35 au ndani ya sekunde 45 kila kitu kimepotea. Nimekuwa sina mume, sina nyumba, sina gari, sina makazi, sina kitanda. Kila kitu ambacho nilikuwa hakina maana yote mbele yangu leo kimekuwa ndiyo maana yenyewe, na ndio kila kinahitajia sababu za maisha. Nahitajia vazi, nahitajia nyumba, nahitajia godoro, kila kitu kimetoweka katika. Kwa hivyo anasema, anatupa usia, anasema jamani, nishukuruni neema ambazo mlizopewa. Wakati wewe unakula kuna wengine hawali, wakati wewe una nyumba wengine hawana nyumba, wakati wewe una mme wengine hawana mme, wakati wewe una watoto kuna watu hawana watoto, wakati wewe una kila kitu kuna watu hawana kila kitu. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.